Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Ndugu Haji Manara anafungiwa kutojihusisha na shughuli za mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 2. Ndugu Haji Manara anatozwa faini ya shilingi milioni 20. Adhabu hizi zimetolewa chini ya kifungu cha 73(5) na 73(6) cha kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2021. Adhabu hizo zinaanza kutekelezwa kuanzia leo tarehe 21 Julai 2022. Rufaa. Haki ya kukata rufaa kwa pande zote mbili iko wazi.
Leo kamati ya maadili ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF baada ya kupitia shauri lililofunguliwa na sekretarieti ya TFF kuhusu tuhuma za Haji Manara za kumdhalilisha rais wa TFF wakati wa mchezo wa fainali ya FA, limetoa maamuzi rasmi na kusema kwamba imemkuta na hatia Haji Manara, japokuwa alishindwa kufika katika kamati ya maadili kwa sababu ambazo wamezieleza kadhaa, lakini wamejiridhisha na kuona kwamba mtuhumiwa alikuwa anakwepa kufika katika kamati ya maadili. Kwa hiyo swala hilo alijazuia wao kuendelea na hukumu. Kamati ya maadili leo imemkuta na hatia Haji Manara ya makosa ya kumvunjia heshima rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF ndugu Wallace Karia na kuamua kumfungia miaka 2 kuto kujihusisha na soka ndani na nje ya nchi sambamba na kumpiga faini ya shilingi milioni 20. Watanzania wengi walikuwa wanashauku kutaka kujua hatima ya sakata lililotokea, lakini kama utakuwa unakumbuka vizuri, Haji Manara na rais wa TFF Wallace Karia walipishana kauli wakati wa mchezo wa fainali ya kombe la FA lililotokea jijini Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume. Tukio hili lilitokea wakati ambapo wako eneo la VVIP, inaonekana walipishana kauli, kuonekana Manara akishauti, watu wakimtuliza, na baadaye aliondoka katika eneo lile na kurudi baada ya mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kupata ubingwa kwa kuifunga Coastal Union kwa mikwaju ya penalty baada ya dakika 120 kumalizika kwa sare ya kufungana magoli 3-3. Haji Manara baada ya hukumu hiyo kutoka kutumia ukurasa wake wa Instagram ameposti ujumbe wa kuonyesha kushukuru na kukubaliana na maamuzi ya kamati ya maadili ambavyo imeamua. Haji Manara ameposti ujumbe huu hapa: iwe ni jambo la heri au shari, neno langu kuu ni kumshukuru muumba wa mbingu na ardhi kwa neno moja kubwa na lenye maana pana sana, alhamdulillah, thanks football. Huo ndio ujumbe wa Haji Manara ambaye ameposti alikuwa ni saa moja limepita toka hukumu yake itolewe kwamba amefungiwa miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20. Hii ni TV Sports Update. Jina langu ni Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA.